Klabu ya Sunderland kutoka pale England, wao pekee watapoteza nyota wao 6, na ndio klabu ambayo inaondokewa na wachezaji wengi zaidi kuliko klabu nyingine yoyote. Huku Manchester United, mashetani wekundu, na wao pia ondokewa na wachezaji wao watatu ambao watarejea barani Afrika. Lakini sio hivyo tu, klabu ya Fulham nao pia itapoteza nyota wake watatu. Burnley itapoteza nyota wake watatu. Nottingham Forest na wao pia watapoteza nyota wao wawili, lakini Everton watapoteza nyota wao wawili. Brentford City watapoteza nyota wao tegemezi wawili, huku Manchester City ya Pep Guardiola ikiondokewa na nyota wake wawili, huku Tottenham Hotspur na wao pia wakiguswa na kuondokewa na wachezaji wao wawili ambao watarejea Afrika kukipiga kwenye AFCON. Usisahau West Ham United nao pia watapoteza ama wataondokewa na nyota wao wawili. Usisahau Wolverhampton Wanderers na wao pia wataondokewa na wachezaji wawili, lakini usisahau pia Brighton and Hove Albion na wao pia watampoteza mchezaji wao mmoja ambaye atarejea barani Afrika kukipiga kwenye AFCON. Crystal Palace hawa nao pia watapoteza nyota wao mmoja. Sio tu Crystal Palace pekee, Liverpool na wao pia wataondokewa na mchezaji mmoja tu ambaye ni Mohamed Salah. AFCON ipo nyumbani. EPL maumivu yako moyoni.